Day 18.
Before that, yeah, can we just go around and talk about what happened yesterday, the draw?
Ah, sawa. So like hizi game zingine tuzidiscuss ama tuachane nazo?
Okay, because we are not sure because of
Sijui.
Tumemaliza game week 17, I think.
COVID.
Eh, huh?
Yeah, game week 17 tumefanya.
Tumemaliza game week 17.
Oh.
Because we are not sure whether they'll happen because of COVID. Tunaweza analyze alafu zisichezwe hata.
Juu nimeona breaking news hapa ya Pep akiongelea story ya COVID bado.
Yeah.
So game zao bado ziko 50-50.
Fuck the government and fuck Boris. That guy is a dickhead, bro.
So
Okay, so that's for the Premier League sasa.
The draw which happened yesterday, you guys, that was a total shambles by UEFA, wallahi. That was a stinker.
I think hiyo draw inaonyesha tu clearly vitu zenye zimekuwa the things that have been happening in the background for the longest.
Incompetence. Si ndio manze? In the UEFA, for real. So things have actually been brought to light, wallahi.
Yeah.
That was a proper stinker by UEFA. Mnachanganya. Kwanza sisi tulijipataje kwa hiyo poti ya Villarreal?
Villarreal, unajua hapo ndo ulianza kushangaa kwanza wewe.
How? And we're in the same group. Arshavin was just stood there like, I'm not part of this. I'm not part of this.
Arshavin alikuwa msee wa Arsenal by the way.
Yani Arsenal, yani.
And they made the first mistake bringing on an Arsenal player on a draw, on a Champions League draw, my friend.
And Arsenal, these guys, Arsenal tangu Hunye aingie.
Eh?
Timu inanga Champions League.
Unaleta huu player
Hata acha hiyo that aside, tangu Hunye aingie kwa kiti, these guys have never played Champions League. Alafu analeta mtu wa ex Arsenal player kuja nifanye Champions League.
Afanye draws.
alijinx hiyo stuff, alijinx hiyo stuff.
Manze,
So like unajua pia mimi nilikuwa nasikia like le wakifanya draws za kwanza ile kabisa za group stages waliweka PSG na Man City intentionally juu alikuwa nadhani Roro atakuja Man City.
Wallahi. Atakuja Man City. Oh, then
So unajua time Messi already alikuwa asha sign PSG.
alikuwa sign PSG, yeah.
Alafu ndo rumours za Roro za kuingia City ilikuwa zimeanza. So akaidraw intention. Okay, hii era ya Ronaldo na Messi mbona nakoroga tu vichwa hivi?
It's actually over.
Marketing
Imekuwa ndo nilikuwa na
It's chums. They just want chums, bro.
and TV rights, yeah.
yeah, ndo nilikuwa naambia Marion jana. Nilikuwa namwambia sahi like football is all about the money.
Oh, shout out to Marion, by the way.
Yeah, so nilikuwa namwambia sahi football is all about the money. Nilikuwa namwambia ndio maana vitu kama Ballon d'Or kila siku utaona ni Messi Ronaldo, Messi Ronaldo.
How did these guys get Lille twice?
And I was telling Marion the same thing.
We have Abramovich?
Sasikia.
At least that's a decent answer. Wallahi, that's a decent answer.
Now, but is it true that Lille ni hometown ya Abramovich?
No. The final ya Champions League this time inachezewa hometown ya Abramovich.
In Russia?
Yeah. So we are going there. We are going there and winning it.
We are meeting you there.
No.
We are meeting you there.
No. Nyi mshatoka.
Ati nini?
United ishatoka against Atletico.
Look at this guy, man.
Cheki. Mi nilikuwa
Final, I want Bayern and Chelsea.
Bayern
Nah.
I want.
anapata nao quarters. Mkipenya mnapata na Bayern quarters. Sasa mbona mnatoroka?
Actually, Man United ishafika finals already. Sisi tunangoja wenye watafika huko. Hii kitu tushai revise kitambo.
Okay. Wacha tukutane huko. Yeah.
Sasa ni perusing tu.
So huyu jamaa ndo alifanya hivyo juu after hiyo redraw ingefanywa Chelsea ilikuwa mpate Bayern wallahi. Mimi sitadanganya, ilikuwa mpate Bayern. So juu inafanywa kwa hometown yake.
Kwanza niliona hiyo meme ati okay, you can now release their families. Like, oh, man like Abramovich, you know.
Okay, kitu mnafanya sasa is so work. You mna depend do ku unajua mnaharibu game ya ball sasa hii.
Nah, it's fine, it's fine. We can allow that, it's fine, it's fine.
Like UEFA iko corrupt ever since. So mbona sijui unasema
Oja
That was a
sijui
sasa hii mnaifanya ikuwe so open yani.
shambles.
wao wamefanya imekuwa open.
But you see also, I can't blame Chelsea on that. I have to blame the board, the UEFA board on that.
Boda.
But again, nyi hapa mnalia tumepewa an easy draw, but angalia the previous 5 draws zenye tumepewa round of 16. Mazee tumepewa PSG mara mbili, tumepewa Barcelona, Bayern, juzi tumepewa Atletico.
Ilikuwa ya happen hadi na sisi for the second time.
Hata si PSG tumepewa nao mara mob.
Juzi tumepewa Atletico. So sijui mbona tukipewa Lille kuna kuwa na pro Chelsea wamebuy nini.
Sasa
Nah, man. Nah.
juu Champions League inafanywa kwa hometown ya
Nah. Nah. Nah.
Abramovich.
Abramovich na msipofika.
We are winning it. No, we are winning it. Si ati tusipofika.
Juu mimi naona
It is not a matter msipofika. Tunafika.
mimi sioni mkifika. Mimi naona mnatolewa, mnaona mkitolewa quarters.
My friend. Hazard is coming back in January, so just wait for that.
Hazard sasa ni flop, hata kirudi hata catch up rahisi hivyo. Hata catch up rahisi hivyo.
We are winning that.
Hazard.
Hazard anasumbuliwa na injury. Sasa akirudi, nilikuwa naona Chelsea akisema sijui ati we better play Hazard in a wheelchair. Hazard hawezi anza ku catch up rahisi. Si ati Hazard ako 24 ama ako 20. Hazard anaingia 30s.
Hata wacha akae kwa bench tumvalishe tu hiyo jezi. We are okay with that.
Atakuwa anakimbia Stamford Bridge, chicks zina clap tu.
Huu ni Prince of the Bridge, man. The Prince, man.
Hazard si Cristiano msee.
Oh, yeah.
Simu atakuja anze kufunga tu immediately.
It's fine, it's fine, it's fine.
We have to we don't care.
Were you guys
Cristiano ametoka Man U, ameenda Real Madrid, ameweka legacy huko. Ameenda Juve, ameweka legacy.
ameenda Juve akaeka
Havertz ameenda tu Madrid, ameshindwa hata kuingia tu first team, ameshindwa.
ngoma ngumu.
That's why tunamrudisha mtaani, tunamrudisha home.
He's not a good player then.
The guy went to Spain akaanza kufanyia job Burger King. Hey, think his jokes, you guy. Ngoma ngumu.
Mi wacha by the way, wacha nikuwe honest. Ingekuwa venye draw ingebaki hivyo Man U PSG, even if PSG are not that good enough. Okay, wako na masuperstars katai, but they're not good enough to be honest. But ingekuwa game ngumu juu ya story ya Cristiano na Messi.
In my
But PSG,
So
opinion,
they are good in Champions League.
ingekuwa ha?
They are really good in Champions League.
Gani?
PSG.
Azi.
uliona vile alicheza against Man City?
Hata si Man City. Venye walicheza against Leipzig na venye walicheza against Club Brugge.
Salzburg. Kina Nkunku. Hey, you guy. If anything,
Club Brugge yo
Unajua the one thing yenye angalia nikiwatch game ya PSG, like Champions League, Messi ni kaa ko unlocked. Like hiyo partnership ya Messi Mbappe, hiyo partnership iko unlocked, like
ndo mimi nikakuuliza sasa hii kwa Champions League top 5 strikers nani na nani na nani?
top 5.
Eh. Unaona kama kuna jina la Messi hapo. Sasa hii ni Hala, Lewandowski, I think Cristiano. Kuna mmoja alafu ndo Cristiano ni wanne. Cristiano has 6 goals.
amefunga, yeah, I think six.
Amefunga. Si amefunga all games.
Amefunga all games. Apart from Young Boys hii second leg.
Juu alikuwa a break his own record tena ya kufunga all.
Yeah, it's apart from
Lakini akasema is.
Akasema tu acha na tu Hala break your record.
Na pia Salah huwezi mtoa kwa hiyo nini? Kwa lineup Salah.
Oh, but it's Salah then Cristiano. I think ni Salah ndo ako na 7 goals alafu Cristiano sijui ako na 6 ama sijui ni ngapi. Messi ako na ngapi?
Messi sasa yako na 3 goals.
Na unasema ako unlocked kwa Champions League.
Na 3 goals and 3 assists, I think. Yeah.
I'm talking about goals.
No, like hizi ni stats tu na
Goals.
Juu mnasema okay venye mna
like lazima zicount.
Concentrate, concentrate. It's goals.
juu like against Club Brugge, as in mlitokaje draw your game? PSG walitokaje draw against your game?
In fact, let me just check the goals for Messi.
Achana na PSG. My point is, I really wanted PSG, not Atletico. You see, Atletico watatupea shida, you guy. What?
Okay, Atletico naona ka okay, Mr.
Ah.
Okay, Atletico naona kama Man U itakuwa walkover juu walikuwa wamepanic venye wamepewa Bayern.
Nah. It's not gonna be a walkover.
Bayern, mbona kila timu inaogopanga Bayern?
Wallahi free. It'll be tough. Atletico, it'll be really tough because one thing, kwanza when you say hakuna hii away goal. Ah. But also wait, coming from that, I think venye hakuna away goal ndo
How will it work?
Hakuna.
fiti.
Yeah, so sini
Unajua mbona Simeone won't park the bus for that long. Just imagine tumeanza, let's say tukianza OT tuwachape. Wakienda kwao, tutaanza kwao.
Tutaanza huko kwao.
Ah, sisi tuko kota.
Tunaanza kwao.
point of correction. Messi ako na bao 5.
Bao 5. Ronaldo ako na ngapi?
Yeah, Champions League. Huh?
Roro. Obvious Roro lazima kwetu above him.
Bas, sawa. Point not accepted.
Okay, wacha nikwambie story ya Atletico. Atletico wana feel kama walkover juu wamepata Man U, but haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi. Juu nilikuwa nasikia watu wa ESPN wakisema like Atletico the kind of game wanacheza hata tangu hii group stage ianze wanacheza a 1980 kind of football style. Yenye
Simeone's brand of football. That's why I usually say João Felix should just get off that team, bro.
yeah, yenye wakishafunga bao wanakaza, wana waste time ama waanze tu game ya emotions.
Being wasted. They sit back.
Ndio mimi nilikuwa nakwambia Atletico
Atletico Porto.
hata chena na hiyo AC Milan tu already. I think game zao zote kwa groups hadi against Liverpool wamepewa red cards, red cards.
Red cards.
Ndio nilikuwa naambia msee fulani jana like hao wataanza game ya emotions, tutafunga bao ya kwanza waanze ku waste hiyo time na magame za emotions. Cristiano afunge ya pili, player moja tu Atletico tu agonge Fred ikuwe tu red card.
But I think hiyo ni like tuseme tu formation yenye Atletico imekuwa ikicheza nayo. So I don't know
Atletico have never played attacking football.
why wanafaa kuchange tu all of a sudden. Hiyo ndio mentality ya Diego Simeone na ameinstill kwa hiyo team to the core.
But sasa hiyo ndo ina na hiyo ndo ina cost sasa hadi kwa European competitions hawezi shinda, hawezi compete vizuri.
Haijawa cost, like si wameshinda La Liga, man, na the same things tu yenye wanacheza.
Sasa hiyo unaona wakishinda wako top 4 kweli La Liga.
Like
Kwanza no, they're number 7.
Una venye walicheza against Real Madrid, venye Real Madrid walikuwa na watoi, walikuwa wanawachezea kama watoi man.
The Madrid derby, bro, they were annihilated like what?
Atletico wako wanafika mbele manze.
Vinicius Junior looked like prime Ronaldinho, bro.
That Benzi goal was wavy. Ah, mliona bao ya Benzema?
Yeah.
Ah, ja, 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 wa.
So like Atletico tuseme na hii system yenye Rangnick anachezesha sahii, kama tutakuwa tumeimaster, kama tutakuwa tunaimaster, yani sasa tutapeleka mbio na tufunge tu kirahisi.
And then if we get Haidara hiyo January transfer.
Tukipata CDM poa, like ku unlock Atletico itakuwa very easy.
Sasa McTominay atakuwa na scandal hatacheza.
Like unaona venye walicheza against, venye Atletico walicheza against Liverpool. Like venye Liverpool kwa tu wana watoi wanaichezesha cheza.
Yeah.
Liverpool ni venye tu like in the first leg game wali concede mabao rahisi. Juu ni kama huko nyuma ni kama sijui wali open up aje hadi Griezmann.
First leg kama Griezmann angepewa red card, Atletico could have won that game.
Juu Liverpool kuna venye walikuwa wamepanic I think in a way. Juu after wamefunga Atletico akafunga.
Griezmann equalize, Cafu equalize tena. Atletico could have won.
So mimi sidhani Atletico sidhani kama itatulemea mimi. Okay, I stand to be corrected, but me sasa Simeone venye anakuanga na beef na Cristiano.
Ah, hadi Griezmann. Hadi Oblak. That guy has conceded 4 hat-tricks in his life. Guess who scored all those 4 hat-tricks? Man like De Santos, you know. Hey, yeah? Huh?
Ah, okay, but UEFA, okay, ojaji UEFA wanekanga competitions zingine zenye huwa zimaking sense.
Kama hii Conference League mimi hata sijui ililetwa ifanye nini.
Niliona Rogers akisema hiyo nini, hata elewi hiyo competition ni gani.
Hiyo ni nini? Ilianza lini kwanza hii UEFA Conference League?
It doesn't make sense.
Imeanza this season.
Imeanza hii season, doesn't make sense.
Hiyo ni just one way of making money.
Exactly.
Tunajua tu Wenger wewe ndo una support hii Conference League ndo Arsenal iko na European Trophy. Oi.
You are making it sense. Okay, kitu ka Euros ina make sense. Champions League ina make sense.
Hadi hii UEFA Nations League mimi nilikuwa nashangaa.
UEFA Nations League by then ni nini?
You can't understand that competition because it's actually being played kwa ma international breaks.
I making it sense.
And I think hii UEFA Conference League ilikuwa, unaona venye Super League ilitokeanga around that time, so waka come up na a competition ya kuplace hizi teams zingine, small teams, like kwa place to you have a European competition which you can play in, si tutakuwa hapa, so waka create to something.
Small teams, oh. Alafu sisi tukue kwa Super League. But thank be to God Super League haiku happen. Arsenal wangekuwa maliza wa mwisho daily.
Oja vitu kama hizo ndio zilikuwa zinafanya hizi ma clubs zianze kuform super leagues. Juu like UEFA like ina exhaust so much money. Na I think clubs as they make money.
Wakaona aizi bana hapana.
Ndio maana clubs zilikuwa zinataka kwanza Super League juu ya story kayo. UEFA ni kama wanachukanga do yote na clubs hawapatangi kitu. Na clubs hapo ndo una travel players, una kisha players wako na food nini nini hizo expenses zote.
It's all corruption. For the same thing which happened during the F1, Lewis Hamilton all of a sudden hakushinda na mi nasikia alikuwa ahead. Okay, I don't watch F1, but mi vitu nilikuwa naona Twitter ati it's like Lewis Hamilton was 2-0 up, then the referee said, okay, there's 1 minute to play.
Yeah.
The one who scores wins the thing. Alafu wasa walikuwa wanasema na sahiyo goalpost hata ikuwa na keeper, so Max akafunga akaambiwa you're the winner.
Funga.
There's corruption in all sports, bro.
But also there was a guy who said like the same thing happened to the guy nani huyo? To Max, but in favor of Hamilton, the previous race.
Hamilton. Walai.
I think kuna msee alisema hivyo.
But even if hii ilikuwa too worse msee. Hadi ikabidi rule ati creatiwe hapo hapo ndo ifavor Max. I was like, what? That's a howler.
Nika ile trophy ilicreatiwa Lewandowski just to say
Manze.
Ati ndo ati best striker of the year.
best striker. What?
Kuna kitu si mtu ushinda golden boot. Yaani haiku make sense.
Kwa Ballon d'Or hata kuje kuwa na staff kaa hiyo msee.
Hakuja kwa kitu kaa hiyo. Ndio nakwambia kila kitu huwa ni rigging. Mimi nilikuwa naambia watu Cristiano kuna followers wangapi ya IG?
Na followers hata kushinda IG yenyewe.
300 million. Messi ako na 200 million followers. Mbona Ballon d'Or inapewa wao? Juu unajua hii ndio kitu wanaweza make money from.
It's all about money, money, money bana.
It's about being a bankable player. Lewandowski sijui ako na 22 million ama ako na 22 ngapi. Atapewaje Ballon d'Or?
Maskini. But then you guys, are you really happy with that draw? Venye Man City, nini nini, Liverpool? Because I'm really excited for the Madrid PSG game.
Hiyo itakuwa but mimi naona PSG wakitolewa.
Hiyo ndo mimi nimengojea.
Messi anarudi kufanya mambo yake Bernabeu.
Bernabeu.
So I think
Ramos going back to Bernabeu.
Alafu PS
very
Mbappe playing
Mbappe
emotional game
against
wanting to go to Madrid.
to go to Madrid.
Di Maria alikwanga yeah.
Madrid. Oh, so many deja vus.
There's a lot at stake. There's a lot at stake.
But mimi Me I'll go for a Madrid win.
Hala Madrid, you guy.
I will fancy PSG.
Hala Madrid.
I fancy PSG.
Mi naona Madrid.
I fancy Madrid, bro. Hala Madrid, Hala Madrid, bro.
I fancy PSG.
But PSG ikishinda sawa, unajua tukishinda hapo tunaweza pata na Madrid, bro.
Yeah.
Wallahi.
Actually, mi sina shida tukipatana Madrid because I know tutawachapa.
Hey, Madrid we.
Hala Madrid, bro.
Ancelotti manze, unaona venye Madrid wanacheza, Madrid ni wanoma.
Hala Madrid. Mi nataka PSG watolewe. Ndo story ya we bought Messi to win the Champions League iishe.
Lakini Messi manze, only one league goal, unajua bado the thing nani. Bado ni kasi amini.
Now, we're going to have an intervention.
Angalia stats zingine, assist. Sasa anapiga maassist huko za mbaya.
Ako na sets ngapi?
Eh?
Ako na sets ngapi?
But you see, the point which he's making is actually good because the point which is actually made is going to lead to the next discussion. Messi is the type of guy who can influence a game even without scoring.
Yeah.
And that's one thing which I like about Messi.
Hata mimi upande hiyo.
It's not a must for him to get on the score sheet
For him to score, yeah.
To score
for him to have a good game. Unlike a person who wears jersey number 18 in our team.
Ni Bruno.
Thank you. We're going to have that intervention right now. Bruno Fernandes, Marcus Rashford, should they get dropped for the next game?
I still feel like Bruno, with respect the past season yenye imepita, yenye amebeba Manchester, I think you should give Bruno time.
The past two seasons, yeah.
I think give Bruno time.
No. No more time, bro. No more time. And the reason why I'm gonna say no more time is because what people don't realize is that you see Fernandes, Bruno Fernandes and Solskjaer, he had the kind of system whereby it was just freestyle.
Huyu jamaa anaweza funguka anytime.
That's why he said that his tactics fit me. Not realizing that it's a team thing. It's not an individual thing. Under Ralf Rangnick, you must be able to play within the team.
Ami kitu nitasema ni like it's adapting to a new system, so itakuwa ngumu kwake.
Very hard. And then that's why the more you keep on saying that give him game time to gel, there are things which Bruno Fernandes actually needs to add in his bag.
But me like but what Rangnick will do, he'll give Bruno time to gel.
And which I'm against it, bro. Just
Oh,
And also remember there is clash of egos.
drop the guy, bana.
Maze mmeleta Cristiano in a team yenye Bruno ndiye alikuwa like hii ni team yangu, ilikuwa a Bruno team, eh?
True.
Alafu mnaleta Cristiano na Cristiano in any team Cristiano anakuja, obviously yeye ndio
Since Ronaldo is taking pens right now.
Like
He's the
top player hapo,
is the main
main guy, the top boy.
the main guy.
guy, hiyo lazima by all means.
So hata sasa hii ukiona Bruno akicheza kuna tu ile motivation yake psyche fulani,
Lazima kuna moja atasafa.
But you see, Bruno has been playing like that for like the past season.
no, he's not there.
Bruno amekuwa akicheza hivi. Mi sijui hadi wasee wanashangaa nini. Bruno Fernandes is the type of player, yeah, whom he'll have a crap game, but atafunga. Alafu utasikia Bruno stands akikwambia, yeah, GA, GA. Apart from GA, what do you bring to the team? Apart from GA? Because his passing range, it's not that good. Anajaribu hizo hero balls all the time. He's not a good dribbler. Na kwa hiyo 4-2-2 ya Rangnick, you must be a good dribbler. That's why unapata most of the times Bruno Fernandes, when he's caught in tight spaces, kutoka hapo inakuwaga ngumu. Bruno Fernandes, there was a stat which I actually saw kwa hiyo game yetu na Norwich. The guy had 32 misplaced passes. Bro.
Me I think akiweza adapt anaweza jiunleash tena.
And that's why I'm saying that.
I can't siwezi doubt Bruno mimi.
And that's why I'm saying that. I'm not doubting him. I'm just calling him out. I'm saying that drop the guy so that he can come off the bench. That's the best way for him to learn. Because it's bad. You're keeping somebody, you're starting somebody games, anacheza 90 minutes and he's still learning yenye anatucost. Ni mara ngapi alikuwa anapata ball? You keep on crossing the ball and we have runners. Unaangalia Sancho anaonyesha signs za you're supposed to lay the ball. Telles, you're supposed to lay the ball. But anajaribu hero ball na sa hiyo up front it's Ronaldo alone. Mbona ujaribu hiyo hero ball? So right now I'd say that if it's a 4-2-2-2 thing, play Van der Beek with Sancho.
Mimi siko ubaya, but sioni kama Van der Beek ataianza game ahead of Bruno.
Or
Maybe games moja moja, but
Rangnick will definitely do that. Because you see, kama ile time yenye ulisema like Rangnick is the type of gaffer who doesn't give a fuck. If you're not good enough, you're not good enough. Na Rangnick knows ball. That guy knows ball. So he's gonna say that this guy is costing me. Even if na Rangnick, kumbuka anapenda Van der Beek because Rangnick is the type of guy who wants you to be good on the ball. Kumbuka alisema you must control the game with or without the ball.
Who else can do that? Van der Beek mwenye ametoka kwa Ajax, nini setup ya Ajax. Ajax walikuwa wanafundisha hizo stuff. Bruno Sporting Lisbon alikuwa bado anafanya hizi ma hero balls. So for Bruno Fernandes to learn this thing, it will take time because ni kitu yenye haijai kwa his bag.
But ukiona in the next tuseme 3 ama 4 games Bruno ndo anaanzishwa, jua Rangnick ana believe more in Bruno kuliko Van de Beek.
Na mimi bado nitasema that will be favorism. There's nothing like believe hapo.
Ni the same thing tunasemanga na McTominay na Fred kucheza pamoja time ya Solskjaer, tulikuwa tunajiuliza nini hii yenye hawa si wanaleta, but there is always one thing yenye coaches anaona kwa training, anasema this guy deserves to play, and it's the same thing yenye Bruno anaanzishwa game in, game out.
Sidhani kama huyu msee ako na favorism. Anaanzishwa, eh.
Huu Bruno sahii anajaribu kureplicate ile form yake, and that's why unaona akijaribu hizo hero balls zake zikienda sideways ama zikienda ziwork, he's trying to replicate that form, and I think he should be given some time.
Zina juu kama sahii like McFred and Ole ilikuwa mbaya, but Ole kept on kuwarudia rudia.
I think haita hurt playing them.
But sahii umeona McFred and Rangnick, iko way better. So people are like, basi ndo maana Ole alikuwa akiwa repeat, but we never knew the reason behind.
Yeah, it's true, true, true.
So sahii wamepata coach mpoa mwenye anajua kuwatumia, that's why now they are performing well.
Okay, now that's where people are getting it wrong. Under Ole, McTominay and Fred were being played repeatedly because they can protect the back four. So kitu watu wako wanaelewa, technically we were playing with the back six. Sawa, but under Rangnick, McTominay and Fred are being played because one, Matic hayuko fit vizuri. And Rangnick doesn't want to play Donny kwa hiyo role, anataka Donny acheze as an attacking role. But in the coming times, utaanza kuona nani anakuwa dropped, McTominay. Ndo nani acheze hapo? Donny, so that Bruno aendelee kupewa time. The thing with McFred under Rangnick is they kind of look good is because wamekuwa threatened. You must play the ball forward. Tunacheza high line, true or false?
True.
That's why wanaka at least good. Na usisahau McTominay is not a 6, is an 8. Fred is not a 6, is an 8. Fred akiwa Brazil hucheza 8. Akiwa Shakhtar alikuwa anacheza 8. So both of them sahi at least wako na license ya kupanda. That's why tunaona Fred, ni mara ngapi Fred ana make hizo forward run kwa box?
Mara
So unakumbuka hii game ya Norwich alikuwa fouled hapo, Rashford akapata free kick. Ile game nyingine alikuwa fouled tukapata penalty. McTominay also kuna times zenye anajaribu kucheza pass mbele. So they've been given the license not to defend but to go forward. So you can go forward and do what?
na maybe
But under Solskjaer it wasn't the same thing. Under Solskjaer it is naweka hapo mudefend. Si mufanye nini, muattack.
basi
And now remember, ukipatia hawa say license ya kwenda forward, nikaa unachukua some creativity ya Bruno, like spaces zenye Bruno
ndo
Sasa okay.
angetumia. Ndio maana he's trying hard maze, he's trying.
maana Bruno sahii ana struggle. He's trying, eh.
Ngoja sasa nikwambie. Kitu watu nyia mwelewi is under Solskjaer Bruno Fernandes alikuwa na ka decent because alikuwa na he lacked the discipline. Bruno Fernandes most of the time alikuwa anacheza kama false 9, hakuwa anacheza kama 10. Hiyo ni kitu hamuelewi.
Alikuwa anapewa license.
Alafu unapata the transition under Solskjaer, mlikuwa mnaona transition ya from our defense to striking. Hapo katikati kulikuwa kuna kanika kuna hole. Na ni McTominay na Fred walikuwa wanafaa kuwa hapo katikati, whereby unapata if you're moving the ball quicker from back to front ilikuwa inafaa ikuwe easier, but ilikuwa even more tough. So unapata mtu kama Bruno alikuwa akipata ball hapa katikati, ye kuwhip hizo long balls to Rashford ama let's say Greenwood ilikuwa easier. That's why G yake ilikuwa inakaa vizuri. But sasa sahii because we are supposed to play a teamwork thing whereby McTominay na Fred wakipush mbele, now it's you as Bruno Fernandes as the number 10 of our team to do what? Create. Sahii haezi create, mbona? Space ni ndogo. Why? Bruno Fernandes is not the type of player mwenye anaweza work under space kidogo. That's why sasa una hiyo intelligence hana.
Sasa wewe unaweza taka Bruno acheze position gani?
So unapata mtu kama Van der Beek hiyo inaweza msuit vizuri because in a tight space Van der Beek anaweza work fiti, Martial anaweza work fiti.
Na Pogba akirudi atacheza wapi?
Sasa hapo sasa ndo mimi nasema Bruno Fernandes yeye kuwa benched inaweza anza as early as now ama as early as Pogba akiingia. The tweet which nilikutumia, Pogba alikuwa anacheza wapi the best season?
OLCM.
Left, left, center mid, penye Bruno anacheza sahi. His stats were amazing. Sasa we niambie.
Na pia sahii like nimeona, unajua mkicheza high line kuna hii space inakuwa ndogo Na Bruno anachezanga fiti sana kukiwa na space penye anaweza pick pass, like long passes zile
Akina white spaces, eh.
Of which hiyo ilikuwa ina work under Ole.
creative, of which saa hii imekuwa limited sana. So I think it is a matter of time of adapting to the system. It is a matter of
Hata mi I think it's the same
Na
adapting
thing.
that's why mi nitawambia for Bruno to adapt it will really take long, because under Sporting hiyo stuff haikuwa ina happen, under Ole hiyo iko ina happen, lakini say all of a sudden Rangnick amekam, we niambia ata adapt lini?
to the system.
3 years under Ole, I don't know, so 2 years akiwa Sporting, those are 5 years. Sai Bruno ako 27 msee, so before adapt itakuwa lini? Alafu unajua some of these things are usually hard for player kuadapt. Una mtu kama Rashford. Rashford football IQ yake iko low, and as a football player you can only teach IQ, but you can never improve a person's IQ. That's why Rashford hata ikuwa world class player in my opinion, because unapata where he's supposed to pass, he'll hog the ball, ajaribu kushoot.
Hey, kama ile game ya juzi manze kai.
Ama like Rashford is so annoying to watch, but the FIFA generation will tell you that, oh, Marcus Rashford, he's world class. He's not world class, he's shit.
Me I think maybe me kwa Bruno nadhani kama anaweza kuwa dropped, but maybe Rashford anaweza kuwa replaced na Greenwood ama Cavani. I think sahi Cavani akiwa fit, front two itakuwa Cavani na Ronaldo ama Greenwood na Ronaldo ama Cavani na Greenwood. I think kuna games Ronaldo anakuwa dropped.
I'm still gonna say this. Anytime Man United itarudi on top, teams will start playing a low block against us. Bruno Fernandes is not a good player when a team plays a low block against you.
I mean, bado
Bruno Fernandes works well to keep park bus, to hit team under the pressure. So unaona sasa hapo ndo Bruno work very well. Under Solskjaer mimi nitauliza swali moja, tulikuwa tunacheza type of football gani? Counter?
oh, counter attacking.
Bas, under Rangnick side tunacheza counter.
Hii ni attacking attacking.
Now, actually not the no, I mean not the difference.
But mi bado siwezi enda.
Because in an attacking football he can't play well, but in a counter attacking football he plays well.
And remember, like, hii system ya Ralf haja implement to the fully.
I mean,
That's why the past 2-3 games zenye amecheza hatujaona the full yake.
full yake.
So ni it's something yenye iko in the process.
Pateni time. Iko in the process.
So the thing I will say, unaona venye the time yenye nani Greenwood alikuwa anafunga mabao, alafu all of a sudden akaanza kuwekwa on the sideline. So the same thing I think should happen to Bruno. Like, okay, don't drop him all of a sudden, like just maybe chuck him
Minutes kiasi.
minutes kiasi ama second half introduce him, like hivyo ndio anakatch up pole pole, I think.
Yeah.
But dropping him like hivyo tu,
Hata si cheze games. Mi I think atakuwa maybe kama leo, kama hii game ya leo ulikuwa umesema Van de Beek ndo anaweza kuwa ataanza.
Okay, itakuwa the best idea. In my opinion, I'd say that
So maybe itakuwa anaanzishwa hivyo,
akuje off the bench.
Yeah, off the bench,
alafu anakuja off the bench.
I'm happy with off the bench because akona energy.
Paka ifike time iwe paka amerudi kama tena first 11. Siwezi underestimate Bruno bado.
because huyo jamaa ni top player.
Leo mjamaa ni steam msi.
Aya, hiyo ni opinion yenu. Anything else?
I think we are done.
We're done, yeah. So guys, kwanza nataka kuwa wish Merry Christmas, Happy New Year to everyone. It's been a up and down 2021, but we just hope things are going to get better next year. Si ndio majamaa?
Inshallah.
Yeah, that's what's up.
Go do your thing, subscribe, share. Best bands you can ever hear in football. And as usual, till next time, peace and love.
Merry Christmas and Happy New Year.
Watu wa mjini.
Peace, peace.